Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Glory kutoka kwa Ismaili. 2023 nilikuwa natafuta mtoto, nimezunguka kwa waganga mbalimbali.
Ngoja kwanza. Alafu amezunguka kwa waganga hakupata mtoto. Alafu ushuhuda alikuwa hataki kushuhudia. Na alikuja hapa nikamwombea, nikamwambia mtoto lazima ubebe mimba. Kwa maombi mimba ikaingia. Kwa maombi mtoto amezaliwa. Kwa mganga hakuna dili, njoo kwa Yesu. Endelea mwanangu. Ehe. Ngoja nimbebe mtoto wa madhabahu. Shuhudia. Usilie, usilie, usilie mwanangu. Tuambie ilikuwaje mpaka ukafika hapa na baada ya kufika nini Mungu amefanya?
Dadangu akaniambia kuna mama anayetoa dawa. Mume wangu akanitumia 26,000. Nikaenda, dada kala 6,000, 20,000 kaela kwa huyo mama. Nikaenda kuchukua dawa. Dawa nikanywa, ina mizizi na kuna tarakasi nyeupe imeandikwa Kiarabu.
Ukanywa. Ukanywa. Unakorogewa huko au maandishi na.
Basi ile tarakasi ilikuwa imefungwa, ikifunguka na wewe ndio umefunguliwa,
Karatasi.
haikufunguka. Basi sikupata.
Ehe.
Nikatembea tena, nikasikia kuna mama mwingine anatoa dawa. Nikaenda nikampa 5,000, akaniletea dawa, kaenda kuchimba mizizi. Baadaye nikamrudia, akaniambia umefungwa. Nikamwambia unasema ukweli? Akaniambia ndio, huu mzizi ambao nimechimba umejifunga, ina maana umefungwa. Akaniambia nenda sokoni katafute ngata. Nikaenda sokoni kweli, nikachukua ngata
Ngata.
na shuleni, nipite shuleni nichukue rede zile za watoto
Rede, ndio rede ya mtoto wako ilichukuliwa.
ili akanifungue nayo. Haikuwezekana.
Kwa hiyo ulipopeleka rede na nini ya shuleni bado ikagoma.
Ndiyo nikakutana na baba mwingine akaniambia mimi natoaga dawa, njoo na 20,000. Nikamwambia mume wangu hawezi kunipa, labda mpaka niende kwa mjomba nikafue nipate hiyo hela. Akakutana na mimi tena akaniambia Gilo vipi? Nikamwambia lile swala liko pale pale. Akaniambia kwa vile ni mwanangu njoo. Na mimi nilikuwa na kibango 5,000, njoo na hela sukari, nikampelekea akanipa dawa. Dawa ilikuwa imechanganywa na asali, ule kijiko kimoja na mwenzangu ule kijiko kimoja, mambo mengine yaendelee. Hayakuwezekana. Tukarudi tena hapo na rafiki yangu, yeye ana miaka 4 kwenye ndoa hajapata mtoto. Anaambia we Gilo, bora yako una watoto wawili, mimi ambaye sina kabisa, mimi najisikiaje? Tukaenda, akampigia rafiki yangu 80, akatoa, ndio,
80,000. Ehe.
akatoa dawa, akaniambia turudi, aje atupe kitambaa cha kuvaa kiunoni.
Irizi hiyo vae kiunoni upate mtoto.
Ndio basi rafiki yangu akatoa 80, na inatakiwa utafute kuku ambaye anataga.
Kuku. Sema kuku. Anayetaga.
Rafiki yangu Yeye akawa hana kuku na mimi nikawa sina kuku, nikampa 20,000 na rafiki yangu akampa 20,000.
Ya kwenda kununua kuku anayetaga.
Ndio. Akatoa madawa yake pale, akatupa kwenye kitambaa cheusi, tununie mambo yote ambayo unataka ufanikiwe. Tukanuia pale. Sasa mimi na mimi nikawa ninacheka. Ananiambia wewe ji unadharau. Nikamwambia hapana, sina dharau. Ilikuwa ni mwezi wa pili. Tukamwambia mbona Yanga na Simba wamecheza? Akasema pambaneni. Akatupa na dawa za kuogea, uogee na mwenzako. Sema ukongwe ni mbishi wa rafiki yangu, kila kitu anafuata.
Wewe ulikuwa mbishi.
Mume wangu ndo mbishi, ananiambia so mimi naumwa bwana, matatizo ni ya kwako.
Na nikuulize, ulitafuta mtoto kwa muda gani?
2023, 2024 nikaja hapa nikamuomba Mungu. 2025 naomba nipate mtoto, na wakike wawili, naomba unibadilishie. Mwezi wa pili kweli nikapata.
Ukapata.
Ndiyo, na Mungu akanibadilishia akanipa kaka.
Akampa kaka. Baada ya kwenda kwa waganga anatafuta mtoto. Yaani hapa nasema wewe iko hivi. Wewe ukija kuona password yako haijafunguliwa usiogope. Ng'ang'ana mpaka upokee. Yaani habari ya watoto wala hata mimi sina pressure. Watoto tu. Ya, kuna mahali tu tukipamenya tu utapata. Sema amina. Kondo kaka ndio huyu.
Ndiyo.
Ongea kaka. Sema fire. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafanya. Usifike mahali pa kukata tamaa, kwa Mungu yanawezekana. Rafiki yako yeye vipi?
Bado nikamleta hapa, akaja siku mbili akaacha.
Akaacha.
Ndiyo.
Mimi najiulizaga mwanangu, hivi tumelogwa na nani? Uliza mwenzako nani kakuloga? Sasa imagine mganga anambia leta 80 ndio mambo yaende. Alafu hiyo 80 hana uhakika. Mimi nikikwambia niletee 200,000 nina uhakika. Maana najua mahali pa kwenda kuminya na nikiminya majibu yanakupa. Sema fire. 80 lipelekwa na laki na bado mtoto hajapatikana. Si 80 na 20 ya kuku anayetaga. Sema fire. Sasa najiuliza, ina maana anayetaga ndio kuku mwenye uzao. Na wenyewe wana ufunuo. Barikiwe mwanangu. Sasa.